Tenzi katika ibada maalum ya kumsimika kiongozi wa kanisa la Presbyterian la Tanzania iliyofanyika katika kanisa kuu la Buswelu, manispaa Ilemela, mkoani Mwanza. Kiongozi wa ibada hiyo Sylvester Ngweleni anatumia fursa hii kuwaasa viongozi na wachungaji kutambua huduma hii kama sehemu ya kuweka wakfu kwa majukumu ya kiongozi wa kiroho.
Mtu yeyote anayemwamini Yesu Kristo anatiwa mafuta. Kwa sababu gani atiwe mafuta? Biblia inasema ukisoma Zakaria sura ya 4 mstari wa 6, sio kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa roho yake Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wajibu wa kila muumini unasisitizwa hapa kwa kutambua juhudi zilizofanywa na wamisheni walioleta nuru katika maeneo mbalimbali.
Kwa hiyo wamejitoa maisha yao, na sisi tuna deni kubwa, wachungaji na washirika wote tuna deni kubwa ya kuhakikisha kazi ambazo zimeanza hizi ziendelee mpaka watu waingie mbinguni.
Unapokuwa umelala usingizi, wewe huna nafasi ya kulala usingizi sana. Kwa hiyo nikuombe kwamba pamoja na kumshukuru Mungu kwamba umeingizwa katika kazi hii ya umodereta, kuna changamoto zake, jipe moyo.
Msisitizo wa kutoa mafundisho yasiyopotosha imani yanasisitizwa na Askofu James Ngenda.
Tunajua changamoto ya sasa hivi ya nchi yetu, mafundisho potofu. Watu wanaidiwa vitu ambavyo sivyo, na kwa sababu wananchi wengi wako kwenye shida na matatizo. Kwa hiyo wahubiri wengine wasiojua wanatumia hiyo nafasi ya kuwapotosha.
Akiwakilisha salamu za serikali, diwani wa kata Buswelu Sara Ngwani ameomba jamii kushiriki katika mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia bila kujali dini.
Wazazi wametengana, baba anakwenda kutafuta riziki, watoto wanawaacha, watoto wadogo, vijana wanapita wanawachezea. Waumini ni waombe, hebu tumrejee Mungu. Mtoto yeyote yule ni mtoto wako. Ukiona watoto wameachwa na wazazi wao, naomba pita, angalia watoto wao wako salama.
Wajasiri katika kazi ya Mungu wanaoifanya, wasiwe watu wa kulalamika au kunung'unika, kwa sababu Mungu wetu hapendi kunung'unika. Wasimame katika hali ya kumtumikia Mungu kwa ujasiri.
Taasisi za kidini zinavyoweza kuchangia katika masuala ya kuleta amani, lakini pia katika masuala ya kuleta maendeleo.
Kanisa la Presbyterian Tanzania licha kuendesha huduma za kiroho, pia ni mdau wa maendeleo katika sekta ya elimu na afya, ikitoa huduma mbalimbali katika maeneo tofauti.